Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli ameomba wakazi wa mkoa wa Njombe kuichagua CCM katika kipindi kijacho ili akamilishe kazi ya ujenzi wa miradi ya maendeleo ya kijamii walioianza kuitekeleza kipindi cha nyuma, huku akiagiza vyombo vya dola kufanya uchunguzi na kuchukua hatua kwa waliosababisha kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Vyuo Vikuu Iringa, Emmanuel Mlelwa, aliyeuawa mkoani Njombe wiki iliyopita. Kutoka Makambako Njombe, Halfani Lihunde na taarifa zaidi.
Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na wakazi wa mji wa Makambako waliokusanyika kwenye viwanja vya polisi Makambako katika kampeni ya kuomba ridhaa ya kuchaguliwa na wananchi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba.
Ndugu yetu marehemu Emmanuel Mlelwa aliyeuawa kikatili hivi karibuni. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi na kuwapa wafiwa moyo wa subira na ustahimilivu. Amina. Lakini pia nitumie fursa hii, ndugu zangu, kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kulichunguza tatizo hili ili kubaini ukweli na hatimaye kuwafikisha wahusika wote kwenye vyombo vya sheria. Niwaombe pia wana CCM wenzangu, tuendelee kuwa watulivu.
Dr. Magufuli pia ameainisha baadhi ya miradi ya maendeleo iliyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020-2025 katika mkoa wa Njombe.
Kuhusu maji, kupitia mradi wa kupeleka maji kwenye miji 28 tumepanga kutekeleza miradi mikubwa mitatu kwenye mkoa huu yenye thamani ya shilingi bilioni 121. Tumezipanga kuzileta katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kushughulikia maji. Makambako ni shilingi bilioni 42, Wanging'ombe ni bilioni 50 na Njombe ni shilingi bilioni 20.
Akiwa njiani kuelekea katika mikoa ya Njombe na Mbeya, Dr. Magufuli alizungumza na wakazi wa wilaya ya Mufindi, napo akatoa neno kuhusu kero ya wakulima wa nguzo za umeme.
Ninafahamu hapa kuna changamoto moja ya masaplaya wa magogo wa TANESCO wamechelewesha malipo yao, nitalishughulikia. Na kwa sababu Lukuvi yuko hapa, nataka ukamweleze waziri wa nishati ahakikishe wale wananchi waliovuna nguzo zao kwa ajili ya TANESCO wanaandaa malipo ndani ya wiki mbili, malipo yawe wameshalipwa.
Kutoka Makambako mkoani Njombe, Halfani Lihundi, ITV.